Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Niko hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana shilingi 51,000 kumfikishia mama yetu huyu ambaye amesimama mbele yenu. Mama yetu huyu nafikiri munamkumbuka vizuri, ni yule mama ambaye aliyekuwa ana kilio chake akikilia kupitia channel yetu hii ya Abu Shuraim, na kilio chake ilikuwa ni nyumba yake imechomeka katika eneo la Bombolulu, na tukasema kwamba ya late lau kama nyumba yake kama ile ilipokuwa yachomeka, basi aliweza kutoka angalau na kitu kimoja au viwili, lakini la kusikitisha ni kuwa hawakuweza kubeba kitu chochote. Vitu vyote vilikuwa ndani ya nyumba vilichomeka na nyumba yenyewe pia ikachomeka. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa mpaka sasa yeye na familia yake, tukisema yeye na familia yake tuamaanisha yeye na watoto wake na wajukuu zake, hivi sasa wanaishi katika majumba ya majirani, bimaana hawajapata nafasi ya kuweza kurudi katika nyumba kama hiyo. Kwa ajili hiyo sisi kwa bahati mzuri tumepata hizi shilingi 51,000, na 51,000 kama hizi zimetoka kwa mandugu zetu ambao wako nje ya nchi kama hii, na pesa hii hawa mandugu zetu ilikuwa wamekusudia kumsaidia mgonjwa katika wale wagonjwa ambao waliotangulia tuliowatangazia, lakini tukawaambia kwamba alhamdulillah wagonjwa wetu wameweza kukamilikiwa na hisabu yao, bali wameweza kupata kiwango zaidi ya kile ambacho walikuwa wakitarajia. Tukawa nasihi ili pesa kama hii tumletee mama yetu kama huyu ili isaidie katika mkasa huu wa moto. Na la kusikitisha ni kuwa mpaka sasa hawajaweza kufanikiwa, kwa sababu nyumba yenyewe estimation yake ni takriban milioni 4 na mpaka sasa wao wamepata shilingi 300,000, na ataelezea mwenyewe wamezipata kivipi hizi 300,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndiye Mama Rehema, nilikuwa nimechomekewa na nyumba na hizo pesa nilizochangisha 300,000, nimepata 100,000 kutoka kwa familia na marafiki, na hizo 200,000 moja niliahidiwa na mbunge wetu mtarajiwa, lakini hatukufanikiwa kuipata, maana alituambia atatupatia hiyo 100,000 tumfuatilie, lakini tumemfuatilia hatukufaulu. Kwa hivyo na hiyo laki nyingine ya tatu ni majirani, marafiki ndio walochangisha ikatimia laki. Sasa ile 100,000 ya ndugu zangu family na 100,000 ya jamaa na marafiki, sasa zimekuwa 200,000. Ile moja ingekuwa tatu kama angelikuwa yule mbunge wetu mtarajiwa ametupa, lakini hatukufauli, hatukupata, sijui mwenyewe. Shukrani mpaka hapo.
Naam, watazamaji wapendwa, tunawakumbusha tena, tunawaambia kwamba yoyote ambaye atakuwa na mchango wake wa kiaina yote, basi aelewe ya kwamba kama kawaida yetu tutaweka namba za simu za mama yetu, na ikiwa kuna mtu ataconfirm basi namba za confirm pia mtazipata kwenye screen. Insha Allah, yeyote ambaye atafanikiwa basi awahurumie au aihurumie familia kama hii. Lakini pia napenda niwaambie wanasiasa wetu, hususan wale ambao wanaopigania viti, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huna uwezo wa kusaidia, basi afadhali useme huna uwezo kama huo, lakini kuja kuahidi thumma baada dhalika, baada ya kuwa ndugu zetu hawa wana mitihani hawajamaliza mitihani hiyo, uwape na mtihani mwingine wa kuwapandisha maofisini, wakishuka mara tunde huku, mara nenda kule, mara nenda hivi. Hizo zote ni transport, yafaa wazitumie wakati wao watafuta shilingi ya kujenga nyumba yao. Kwa hivyo tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuweni wa kweli katika kusaidia. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ikiwa hili pengine Litakuwa limewaudhi watu, basi nitawaomba msamaha, kwa sababu sikuzoea kumuudhi mtu, isipokuwa tu ni machungu kusikia mama yetu kama huyu mpaka sasa hajaweza kufanikiwa kuweza kuijenga nyumba yake, thumma baada dhalika, na hiko kichache ambacho kwamba ameahidiwa iwe itakuwa ni urongo, basi ni jambo kwamba yani la huzunisha sana. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.